Alexander TV for professional update.
Anaitwa nani?
Nyagomen Bebero.
Ndo mmeo sasa.
Ndo kawaida.
Kawaida. Kwa hiyo wewe mke wa nne sasa hivi.
Si kila kitu kipo wazi jamani. Si mbona tuliwaambia kila kitu na mnajua. Sasa mbona tunarudilia maswali?
Ndio.
Yes.
Vipi kuhusiana na hii issue hapa ya bi mkubwa wako Shani na mmeo Nyagomeni? Melono sasa hivi sio mazuri. Kwa upande wako hiki kitu wewe kilikuingia vipi? E bani, kama kawaida karibu sana siku ya leo ndani ya Alexander TV Online.
Kuna
Mimi naitwa Smakano, pande shabu pande chumo kisuka mfupa ona. Na siku ya leo kwenye screen za Alexander TV Online niko na familia ya Bana Kirui. Leo niko na Dogo Zuu, lakini pia pembeni niko na Bob GM au vipi? Siku nyingi amumuoni Malkia kwenye screen za Alexander TV Online, lakini pia Bob GM naye sio mgeni kwenye screen za Alexander TV Online, lakini ingawa leo tupo naye pia kwenye exclusive interview hapa. Leo tutakwenda kuzungumzia kile ambacho kinaendelea hapa nyumbani kwetu, pia kuhusiana na tarehe 31 za mwezi wa 12. Vijana wa Kirui wana jambo lao. Kama ndo first time kutembelea Alexander TV, fanya kama una subscribe, like na comment, utakuwa umetisha zaidi. Na kwaje Malkia?
Afi.
Uko poa?
Yes.
Show kali.
Shokali.
Ile ile.
Umo umo kaka.
Umepoa leo.
No, nipo tu.
Upo. Vibe ilikuwa mwanzoni kipindi bado tujaanza interview, lakini sasa hivi umepoa. Shida ni vibe kali lote au vipi?
Vibe ka lote. Yes.
Au hofu ya tarehe 12 ni?
Ofu wa nini kaka? He, unanijua.
Nakujua. Na mafans pia wanakuelewa.
Yes. Wananielewa.
Ndio. Kwanza hongera sana, tunaona umependeza sana.
Asante.
Umedrip pakubwa.
Kawaida.
Kawaida au vipi? Ya na gharama ya nani?
Gharama ya kwangu.
Gharama kwako.
Yes.
Muziki unalipa sasa hivi.
Unalipa.
Gharama yako mwenyewe.
Of course.
Unafanya kazi, pesa inaingia, unapendeza.
Ndo kawaida.
Kawaida. Au gharamia na Chibaba.
Yote ni kawaida kwa ni majukumu yake pia.
Yote. Majukumu yako gharamia.
Yes.
Tutakuja huko kwenye point, tutakuja. Twende kwanza na Bob, inakuwaje? Ile ile kaka.
Fresh kaka. Mule kali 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 kama kawaida yangu kaka.
Show kali. Umepoa tajiri. Kama kawaida yako. Mnyonge siku zote.
Mimi mnyonge? Ah, mimi sio mnyonge.
Labda leo kwenye interview ndio umekuwa mnyonge.
Hivi mimi ni mnyonge? Ah, sijawahi.
Labda nikuulize wewe.
Yaani mimi hata ukiniona tu sura yangu haionekani unyonge.
Unaonekana uchangamfu sana.
Yeah.
Ya, kazi zako sasa hivi zinaendaje?
Kazi ziko poa kama unavyozisikia mtaani.
Ndio. Sasa hivi kuna kazi mtaani kule tunasikia na Jimmy na ile na Jimmy na mboka wa mondonda na
Zimeshine. Umboka wa monona na elela ine na elela e. Ah.
moja kati ya kazi kubwa sana kutoka kwa Bob GM. Hongera sana kwanza kwa kazi yako.
Hiyo asante sana.
Ndio, ya.
Asante sana.
Mapokezi ni makubwa mpaka sasa hivi.
Ya, mapokezi ni makubwa kwa sababu tunafanya vitu ambavyo vinawafurahisha watu.
Ndio. Mapokezi yake amekwambia nini kaka?
Mi inazidi kunipa bidii na kuwaletea watu vitu vizuri.
Ndio.
Ndio.
Baada ya kumbe tusubiri makubwa kutoka kwa Bob GM.
Baada ya kumbe nitoa njikela.
Anjike, nilikuwa nimesahau kidogo.
Ndio. Asante.
Ndio. Nao pia ilipokelewa vizuri.
Ilipokelewa vizuri kwa sababu imagine nina view, kama ninafikia uwezo, tuseme mimi ni mgeni kwenye game, sawa?
Ndio.
Inafikia uwezo yani kwa siku napata views K1 au K2, ni kitu cha kujivunia sana. Yeah.
Haikuwa hivyo kabla.
Haikuwa hivyo na wengine hawapo hivyo.
Ndio. Ndio.
Ni mimi tu.
Ndio.
Yeah.
Ya, jitihada ya Bob GM tumeona ulifungua channel. Ndani ya siku moja ukawa tayari umeshakamilisha subscribers 1000, K1 hiyo tunazungumzia. Lakini pia kazi yako ilikuwa imekimbia sana. Kuonyesha kwamba mafans walikuwa wamekaa attention kusubiri kazi ya Bob GM kwa sababu channel ilikuwa ni mpya na kazi pia ilikuwa ni mpya, lakini kazi ilipokelewa vizuri, lakini pia subscribers ulizipata kwa kiasi kikubwa. Ile pale ilikuambia nini wewe kama Bob GM?
Ya, hiyo kwanza nilishukuru kwa sababu ni nguvu ya umma na nguvu ya watu ambao wametuzunguka na ni nguvu ya wale wote ambao wanapenda mziki mzuri, kwa sababu isingekuwa ule mziki mzuri pengine wasingesogelea channel.
Ndio.
Kwa ile nguvu ya kufanya kitu kizuri na kuwafurahisha ndio maana wanasogelea ile channel. Kwa hiyo naweza nikasema tu asante sana kwa wale wote ambao waliweka sikio lao wakasikiliza ngoma na ambao nimewafurahisha pia.
Ndio.
Kwa hiyo naweza nikasema tu asante kwa umma.
Ndio. Unabidi washukuru. Support pakubwa sana.
Yani mi nitazidi kuwashukuru siku baada ya siku kwa sababu wao ndo wananifanya mimi ni kuonekana Bobu, wao ndo wananisimamisha hapa.
Ndio.
Yes.
Okay. Nikija upande wa Malkia, vipi lakini mambo mengine?
Safi kaka.
Kazi zinaendaje?
Zinaenda poa tu.
Ziko poa.
Yes.
Ya, tunaona kazi zako mpaka sasa hivi zinapokelewa vizuri sana. Inakwambia nini wewe kama Malkia wa Kibembe?
Mimi nashukuru sana kwa mapokezi, yes, kwa sababu wananisupport sana. Njo ningetoa shukrani sana kwa mafansi au kwa watu wanaotutazama.
Ndio.
Yes, nimeshukuru sana kwa nguvu ambao wamenionyesha.
Nguvu ya umma hiyo tunasema.
Yes.
Wamekusupport pakubwa sana.
Sana.
Ndio. Na pia tumeona umejituma sana mwaka huu Zuu, umefanya kazi nyingi nzuri na zinapokelewa vizuri na mashabiki zako kule nchini YouTube. Tutarajie nini baada ya kazi zako hizi hapo ambazo ulikwenda kuziachia siku hizi za nyuma hapa?
Yes, nikizani tunafunga mwaka. Yeah, na kama mwaka huu nimefanya kazi vizuri na unavyoongea, yes nimefanya kazi.
Ndio.
Lakini tutarajie mwakani nifanye kazi zaidi ya ambayo nimefanya mwaka huu.
Ndio.
Na niongeze nguvu na bidii pia. Kizani mtaona mapokeo, mtaona mtakapofanya kazi mwakani.
Ndio.
Yes, lazima.
Kila msanii sasa hivi anazungumza kusema kwamba anaandaa funga mwaka. Kwa Zuu vipi, hujatuandalia funga mwaka?
Kwa upande wangu nikisema Huruma ni funga mwaka tosha kwa watu. Ngoma yangu ya Huruma ni mmeipokea vizuri, imefanya vizuri pia kwenye mitandao yote. Kwa hiyo nikizani kwangu ile nimeshamaliza.
Ile inatosha.
Tukutane, yes, tukutane mwakani.
Tukutane mwakani. Ndio, lakini pia tuzungumzie kuhusiana na hili hapa la bango. Tumeona tarehe 31 mwezi wa 12 Zuu unakwenda kuwarusha watu Katari Bar kule. Tutarajie nini siku hiyo kwa upande wa Zuu?
Kwa upande wangu mimi naweza nikasema kwamba show ni ya kibabe. Yes, kama umeniona niko pale, wasanii wengine wapo wa Kirui mbalimbali, mamodo, madensa, pia hadi waigizaji au macomedian wote wapo.
Ndio.
Kwa hiyo nikizani kwamba ile pia ni funga mwaka. Kwa hiyo tunaenda kufunga mwaka kibabe zaidi.
Zaidi.
Malkia nitakuwepo na nitafanya makubwa zaidi.
Ndio.
Yes.
Ya, tunaelewa katika hizi party huwa zinatakiwa upinzani kidogo uwepo ili kuwapa watu vibe kubwa. Zuu tumekuona uko peke yako kwenye bango. Ni msanii wa kike pekee ambaye wengi wanatarajia kukuona siku hiyo. Vipi kuhusiana na wasanii wengine?
Wasanii wengine hawapo kwenye bango, nikizani ati kwenye show hawapo. Lakini kama itatokea waje tu tufanye kazi.
Ndio.
Na upinzani kweli ni vizuri, lakini tunafikisha sanaa yetu mbele.
Ndio.
Lakini nimejikuta nipo mwenyewe kwenye bango hadi kwenye orodha ya wasanii wa kike nipo mwenyewe. Lakini mimi sijapenda hichi kitu. Ningependa na wenyewe wawepo, tufanye kazi. Kama ushindani utakuwepo na uwepo pia, ili tufikishe muziki wetu sehemu ambapo inapotakiwa kufika.
Inatakiwa.
Yes.
Ndio. Ya, na kuhusiana na hili hapa kipindi tunafanya first conference, Nyago alizungumza kusema kwamba hii hapa ilikuwa ni idea ya Kirui nzima. Mlikaa chini mkaona kwamba tutapendekeza fulani na fulani na fulani na fulani watu tufanye nao. Lakini katika kwenda kuwatafuta kuna baadhi ambao walivimba kiasi kwamba nyinyi wenyewe mkaona hata tu tuachane nao, na ndio maana wengine hatukuona pia kwenye bango. Zuu, kuhusiana na hili vipi? Labda kipindi mnafuatilia kuhusiana na wasanii wa kike walizingua au vipi?
Nikizani kila mtu ana uongozi wake na wana mameneja wao na wana watu ambao wanawasimamia. Okay? Yeah, haiwezekani kuwa wamevimba. Inawezekana wanaweza kuwa wamevimba au amekwambia kwamba ni uoga, wana uoga sana wasanii hapa nyumbani kwetu.
Ndio.
Wana uoga, yani wana uoga, hawajiamini kwa watafanya nini. Sio kwamba hawana vitu vya kufanya, wana magoma ya kufanya lakini hawajiamini, okay? Hawajui wataenda kufanya nini siku ile.
Ndio.
Kwa kama wamewabania na mameneja wao, I don't know, na kama wamevimba yote fresh.
Kwa unahisi ni uoga ndio umesababisha mpaka pengine labda tarehe 31 hiyo hapo hatuwezi kuona?
Ndo yani mimi ndo ninavyoamini. Kwa sababu hamna kiongozi ambaye Nyago amemfuata kwenda kumwambia kwamba tuna shughuli alafu huyo kiongozi wake akatae. Hakuna. Ila ni vile wanaogopa.
Au labda Kirui mlifelisha hii issue, labda tusione wanawake kwa kofia, labda Zuu, labda unaweza ukapata changamoto kubwa sana kwa upande wa wasanii wenzako wa kike kwenye upande wa perform.
Hamna changamoto yote ambayo mimi naweza nikaipata. Changamoto gani kwanza ambayo mimi naweza nikaipata? Hakuna. Yes.
Hauoni upinzani wote labda ambao unaweza ukawepo?
Hakuna upinzani na ndio maana hawapo. Okay? So sijui kwa nini hawajakuwepo, sijui yani ipo hivyo.
Tunaona pia wanawake wengine wanafanya kazi vizuri, wengine wanafanya kazi na kazi zao pia zinapokelewa vizuri. Labda kuhisi labda pengine wenyewe uwepo wao unaweza ukakupa labda kidogo ile amshamsha kubwa sana kwenye upande wa show.
Mimi ndo napenda ile show kwa sababu imeshaitwa show na ni vibe pia. Nataka ile vibe ndio ambayo mimi naipenda.
Ndio.
Lakini hawajatokea.
Ndio. Kwa upande wa Malkia, labda matamanio yako ilikuwa kwenye show hiyo pia msanii mwingine gani wa kike wawepo?
Wasanii ni wengi wapo nyumbani kwetu wanafanya kazi vizuri. Kuna Uba, kuna Leila Kweli naye amefanya kazi mwaka huu na yupo hadi kwenye orodha ya nani yupo, ya tunzo yupo, kuna Tina Brenda, kuna wasanii mbalimbali wa kike wapo.
Ndio.
Lakini wote sijawaona na hawajatokea.
Ndio.
Kwa mimi sijapendezwa. Kwa ningependa na wenyewe wawepo, ningefurahi sana kwa sababu tufanye kazi kwa pamoja na show tuvaa.
Ndio. Okay.
Yani hii ni Nyaru vibe, Nyarugusu nzima inawakilisha. Kwa hiyo siwezi penda niwe mwenyewe tu kwa msanii wa kike, no, sijapenda hichi kitu.
Unaona labda pengine kuwa peke yako kwenye upande wa show na msanii wa kike ambaye atakwenda kuperform peke yake pale anakuwa ni wewe, unahisi labda pengine inaweza ikakuathiri vipi?
Haiwezi kaniasi chochote, lakini tu umoja ni nguvu. Tungekuwa wengi ndio ingekuwa vizuri. Mimi naingia, mwingine anaingia, wewe unaingia, mwingine anaingia, tunaamsha kwa pamoja. Yes, ndio ingependeza zaidi.
Labda uhisi labda pengine amshamsha ya wasanii wenzako wa kike ingilikuwa kubwa zaidi kuliko wewe.
Yote ni vizuri, ni show na mapokezi ya mashabiki na watu ambao tutazama ndio watajua. Lakini mimi siamini hicho kwa wanaweza wakaniathiri wala wanaweza wakani no, mimi siamini hicho.
Hauamini katika hilo.
Yes.
Ndio. Labda na kipi ambacho unaweza kuambia wanawake wenzako kuhusiana na hili swala la tarehe 31 mwezi wa 10, Shosho Nyaru Vibe?
Naweza kumwambia kwamba japokuwa hapo kwenye bango kuna Nyago amesema kwamba kuna watu ambao wapo kwenye bango, lakini pia wanaweza wakatokea kwenye show.
Ndio.
Kwa hata kama wapo wapo naweza ikapendeza sana watokee kwenye show, watokee kule tu, tuliamshe tufunge mwaka kibabe zaidi wasanii wa kike.
Ndio. Kibabe zaidi.
Yes.
Ndio.
Sipendi kuwa mwenyewe kila sehemu, no, sipendi.
Haupendi.
Yes.
Ya vipi kuhusiana kwanza na hii issue hapa ya tuzo? Tuzo zipo nyingi sasa hivi zimetoka na Zuu kwenye tuzo zote upo. Je, tutarajie kukuona ukizichukua au vipi?
Ni vizuri sana mimi nikichukua, ya hata nikikosa pia ni vizuri kwa
Kwa nini ni vizuri ukipata na pia ni vizuri ukikosa?
kuna kupata na kuna kukosa, alafu pia yes, hivyo. Kwa pale kuna wasanii wengi, siwezi nikajua, na pale wanapiga kura wasanii mbalimbali. Naweza nikachukua mimi na akachukua mwingine, ni vizuri, lakini mimi nategemea kuchukua.
Nategemea kuchukua.
Ndio ninavyotegemea.
Labda kwa sababu sasa hivi tuzo ni tatu, unatarajia kuchukua ngapi?
Tatu kivipi?
Kwa sababu mwaka huu hapa tuzo zinagabuliwa na Akasako anagawa tuzo, Award anagawa tuzo, pia Kukuka Mseleleko anagawa tuzo. Katika hizi tuzo tatu tutarajia zote kuziona Zuu akiwa amezichukua.
Zote umeniweka na ni vizuri nikichukua zote, lakini pia nimeongea kwamba naweza nikachukua zote nisichukue zote, na kuna baadhi naweza nikachukua na zingine siwezi nikachukua.
Ndio.
Kwa hiyo ingependeza nichukue. Yes.
Ingependeza zaidi.
Yes.
Na ikitokea umechukua utajisikiaje basi?
Ni furaha sana kwangu, yes, cause
Ndio. Labda kwa upande wa tuzo uone labda kuna mpinzani ambaye anaweza kumzingua Zuu. Wale ambao waliwekwa.
wapo ndio maana wamewaweka, kwa sababu wao ndio wameona ni wapinzani wangu, ndio maana wapo kwenye orodha.
Ndio.
Kwa hiyo inawezekana hata wao wakachukua au mimi nikachukua, yote ni vizuri kwa sababu tumewekwa pale na wanatafuta mshindi.
Ndio.
Yes.
Ya, nikija kwa GM Bobo. Kuhusiana na swala hili hapa la tarehe 31 mwezi wa 12, wewe umejipanga vipi?
Mimi nimepanga kuamsha wana kwa sababu najua mimi ni Mr Vibe. Ukiniona mimi sehemu lazima pawe vibe.
Macho matatu.
Macho matatu. Sawa? Ukiniona mimi lazima pawe vibe kwa sababu mimi ni Mr Vibe. So mara ya kwanza wanajua tushaikutana kwenye mashughuli tofauti tofauti. Kwa wanajua vibe la Kirui liko pale, wanajua vibe la Bobo akiwa sehemu lazima kuwe vibe. Kwa tukutane tu turuke kama vile tunavurukaga kawaida yetu yani.
Ndio. Ndio.
Usiogope, pale ndo sehemu sasa unaruka. Kwanza mvua ipige ili turuke zaidi. Ili tufike tarehe 1 tumeuacha mwaka vizuri, tuanze na mambo mengine.
Mloane, mlowe. Mmetoka mmeoga. Usiku huo mvua inanyesha mnatoka mmeoga.
Yaani ikinyesha ndo kimbembe sasa. Itakuwa zaidi ya vibe.
Itakuwa zaidi ya vibe.
Atakufa mtu.
Itakufa mtu. Au vipi? Sipatii picha siku hiyo tarehe 31.
Make mimi mwenyewe natafuta picha sipati. Unaona, nishatafuta picha, yani hii picha itakuwaje?
Au ipati?
Lakini tusubirie siku hiyo hiyo ndo kutaleta picha.
Lakini haupati. Ndio.
Picha tutaipata siku hiyo hiyo, siku hiyo hiyo.
Siku hiyo hiyo.
Yaani tutaamka tarehe 1 tushakuwa na picha yenyewe. Ushaona? Kitu kama hiko.
Itakuwa hivyo. Ndio, nikija kumalizia kwa Malkia hapa. Kipindi nakuuliza kuhusiana na drip check ulisema kwamba kuna Chiba bana gharamia pia. Muonekano wako ni pesa zako za kazi lakini pia unagharamiwa. Gharama ya nani?
Ya mume wangu.
Ya mume wako. Mume wako nani?
Hujaangalia tarehe 9 mwezi wa 3 au? Hujaona kwenye interview au kwenye shule ya kuwepo, na kama ukuwepo nenda YouTube matukio yamepostiwa.
Ndio watu wanataka wamjue sasa. Mtu hawezi kukaa unamficha mme. Mme wa afichwi.
Sijamficha, nikizani kila mtu anamfahamu na matukio mliona na kila kitu mliona.
Anaitwa nani sasa? Anaitwa nani?
Nyagomen Bebero.
Kwa kumalizia haraka. Anaitwa nani?
Nyagomen Bebero.
Ndio mmeo sasa.
Ndo kawaida.
Kawaida. Kwa hiyo wewe mke wa mne sasa hivi.
Si kila kitu kipo wazi jamani. Si mbona tuliwaambia kila kitu na mnajua. Sasa mbona tunarudilia maswali?
Ndio.
Yes.
Vipi kuhusiana na hii issue hapa ya bi mkubwa wako Shani na Meo Nyagumeni? Melono sasa hivi sio mazuri. Kwa upande wako hiki kitu wewe kilikuingia vipi?
Kwanza kuhusu hilo issue mimi gizani kwamba sijui kiundani. Yes, kwanza ni mambo yao, ni mambo ya mke na mume. Kwa sisi kuingilia wala kujua sio lazima na sijui. Yes.
Labda kwa sababu unajua yule pale ni bi mkubwa wako, labda haja kufuata kuulizie kuhusiana na hichi, sijui bwana mkubwa kuna baadhi ya vitu fulani amebadilika kwa upande wake. Labda zile hali za kubadilika vipi ashazionyesha hata kwa upande wako?
Amna, mimi ni mambo yao, mimi nimekwambia mimi yani sijui chochote, na mimi naona tu ma interview manini wanafanya hivyo. Lakini mimi sijapenda kuingilia.
Shani anataka kuchukua uamuzi wa kurudi nyumbani. Wewe kama mwanamke mwenzake, hapo tusichukulie ubi mkubwa na ubi mdogo. Wewe kama mwanamke mwenzake unamshauria nini kuhusiana na hili?
Yani mimi hapo sina neno. Yes, cause ile ni ndoa yake na mwanamke ndio waga anatengeneza ndoa yeye mwenyewe kwa mikono yake, pia mwanamke ndio anavunja ndoa yake kwa mikono yake.
Hauna nini? Ndio.
Kwa yeye ndo ataangalia atengeneze ndoa yake au avunje ndoa yake. Mimi hapo sina neno.
Hauna neno.
Yes.
Kwa hiyo yeye ndo atachagua kusuka au kunyoa.
Yeye sasa.
Ndio. Ya, labda neno tu la mwisho labda la kuambia mashabiki wa Alexander TV Online wanafuatilia muda huu, pia mashabiki wa Malkia wa Kibembe.
Yes, mimi nawapenda sana. Alafu pia cha kusisitizia jamani, kukazia tarehe 31 ni ya kibabe sana. Kirubi Soshi tunaenda kuwasha moto pamoja na wasanii wengine hapa nyumbani kwetu. Kwa hiyo ningeomba jamani wawepo, tuende kufunga mwaka kibabe zaidi.
Ndio.
Malkia nitakuwepo, Bob GM atakuwepo, Nyago Man Bebero atakuwepo, wasanii wote wa Kirubi Soshi watakuwepo.
Kibabe.
Kwa hiyo I love you so much my people.
Ndio.
Ningependa tukutane tarehe 31 tuweze kufunga mwaka kibabe pamoja na mafansi wa Alexander TV.
Ndio. Ndio.
I love you so much.
Inakuwa so much sana.
Yes.
Yeah. Nikija kwa upande wa Bob GM, kwa kumalizia, neno tele la mwisho la kuambia wapenzi wa muziki wa Kirubi Soshi, pia mashabiki zako pamoja na mashabiki wa Alexander TV Online wanafuatilia mdau.
Ya kitu cha kuambia wapenzi wa mziki, siku moja ya mziki ya vibe ambayo halijawahi kutokea lipo tarehe 30. Mpenzi wa mziki, njoo hiyo tarehe 30. Chunga kibukutano chako, njoo turuke, upate vibe ya 50,000.
Yaani unalipia 5,000.
Utatoa 5,000, tunaongeza kwenye 5,000 yako sifuri hizi mbili, inakuwa 50,000. Unatoa 5,000 tunakupa vibe 50,000. Kwa matukio yote unayakuta hapa.
Ndio.
Hapa ambako nakutolea taarifa ndio utayakuta.
Ndio.
Utaona jinsi utavyosherehekea, ndio utaona 5,000 yangu kumbe ilienda vizuri eh. Ndio utajua hapa hapa tena. Unasema yes.
Ndio.
Ukilala basi utakuta mambo yamelaliana. Sogelea TV yako, kuwa unafuatilia kila kitu kitachoendelea.
Ndio.
Sawa.
30.
31 ndio ya kwetu. Tarehe 1 achia watoto wavae vae huko. Sisi tutakuwa tushapata vibe letu, tarehe 1 ni kulala tu.
Ndio.
Sawa. Kitu kama hiko ana. I love you so much my people. People wote wa Alexander, people wote wa Kirubi Soshi.
Ndio.
Tukiwa tumeshirikiana wote tutatisha. Tutatisha sana.
Ndio.
Anaongea hapa ni Bob GM, Kete ya mashambulizi, Bob Mbondo.
Pionda attack.
Yes.
Ndio, kete ya mashambulizi.
Ndio kaka.
Yeah, big up sana ndugu mtazamaji wa Alexander TV Online. Ulikuwa nami naitwa Ismakani upande shabo upande chuma ukisuka mfupa ona. Na leo kwenye screen za Alexander TV Online nilikuwa na Malkia wa Kibembe, hapa namzungumzia Dogo Zuu, lakini pia pembeni yangu nilikuwa na Bob GM anakwambia yeye anaitwa Pionda Take, kete ya mashambulizi au vipi? Huyu hapa ni msanii kutokea Kirubi Soshi. Na hii hapa ni Alexander TV Online, mimi naitwa Ismakani upande shabo upande chuma ukisuka mfupa ona. Nyuma kamera niko na director Vana, sina mengi ya ziada, bye bye.
Alexander TV for professional update.